Ile formula ya kutumia idadi ya wanafunzi, kuna maeneo mengine ni sahihi sana, kuna maeneo mengine ni changamoto. Maeneo ambayo una shule yenye watoto wengi ni formula nzuri sana. Maeneo ambayo una watoto wachache, una wanafunzi wachache, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikaangalia namna ya kufanya mapitio ya namna ya kupeleka fedha za uendeshaji wa shule. Kwa hiyo hili lenyewe ni jambo ambalo nadhani tunahitaji kulisemea zaidi, tuchukue data, pengine shule yenye watoto wengi wanapataje shule, kwa sababu unajua gharama za uendeshaji ni zile zile. Kama umeme ndio huo huo, kama maji ndio hayo hayo, lakini mwenye watoto wengi ananufaika zaidi, mwenye watoto wachache inakuwa ni changamoto zaidi. Kwa hiyo kuna haja pia ya kujenga hoja, lakini kubwa zaidi, hizi hela za uendeshaji wa shule ukiangalia bajeti zake, makadirio yake, labda pengine ya miaka 5 iliyopita, toka walivyosema tunatoa elimu bure kwa watoto wote na kila mtoto ni kiasi fulani, unakuta miaka yote bado ni kiasi hicho hicho, na tena imeshuka. Sasa unajiuliza kama gharama imeshuka kwa 50%, wakati mahesabu ya kawaida shilingi 1000 ya miaka 5 iliyopita sio shilingi 1000 ya leo. Dola moja ya miaka 5 iliyopita sio dola moja ya leo. Kwa hiyo kwenye swala la uendeshaji wa fedha za uendeshaji wa shule linahitaji kupitiwa upya kwa maoni yangu. Na hii ni hoja ambayo tutakwenda pia kuijenga bungeni. Tutafuta data kwa sababu sisi wengine hatuwezi kusema bila data. Tutafuta data tuone zilivyoanza, hata thamani ya fedha pengine ilikuwaje, leo ikoje. Akili ya kawaida inataka upunguze au inataka uongeze. Unajua serikali bila kukumbushwa, na wakumbushwaji wenyewe ndio sisi ambao tupo kwa mujibu wa sheria, sio kwa bahati mbaya. Tukiwakumbusha, kwa sababu serikali yenyewe ina tabia kuangalia mambo mengi, yale yanayokumbushwa kumbushwa sana ndio yanaingia kwenye akili ya serikali. Kwa katika masuala ambayo mimi nadhani tunatakiwa tuendelee kuikumbusha serikali ili ifanyike tathmini, tupitie upya kuangalia namna gani tunaweza tukaboresha fedha za uendeshaji wa shule ili kuendelea kuboresha taaluma, lakini pia na kuongeza confidence ya walimu wetu.
Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, turururu. Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, tururu. The Save Qualities Foundation tunakuletea msimu wa 6 wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha. Wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja,
Sote moja.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, tunasema tunawakaribisha.